Survivor Series kila Alhamisi kama unavyojua, kuanzia mida kama hii mpaka mwendo wa saa 3 asubuhi. Tayari mgeni wetu ameshafika ndani ya studio, tuko naye Mary Wanjiku. Mary, good morning, karibu sana ndani ya Radio Maisha asubuhi ya leo. Songea karibu na mic tu hapo, Mary. Nice. Karibu sana, feel free Mary, hata usijali, tunapiga gumzo tu hapa, tunataka kusikia story yako, lakini kwanza jitambulishe tu kwa ule msikilizaji ambaye anakusikiliza asubuhi ya leo.
Kwa majina ni Mary Wanjiku.
Nyanyua sauti kabisa Mary, nyanyua sauti, usijali, usiogope.
Kwa majina ni Mary Wanjiku. Lakini majina yangu ya kuzaliwa ni Claire Wafula.
Haya. Haya.
Hii Mary Wanjiku ni AKA.
Tuanze. Hiyo ni AKA ama ni vipi?
Wewe ni msanii labda?
Hapana, mimi sio msanii.
So majina ya kitambu ya kuzaliwa ni Claire Claire Wafula.
Claire Wafula. Yes.
Hao ndo majina ya kuzaliwa.
Yes.
Na Mary Wanjiru, na Claire Wafula ndio iko kwenye kitambulisho.
No. Mary Wanjiku.
Mary Wanjiku.
Yes.
Okay. So nafikiri tutaanza hapo.
Yeah.
Ukazaliwa Claire, baadaye ukageuza kuwa Mary Wanjiku.
Yes.
Kwa nini?
Wakati nilizaliwa nikiwa mtoto mchanga, kulikuwa na challenge ya ugonjwa ya hapa na pale. So wazazi wangu walitumia njia zote ili nipate uponyaji, lakini sikuweza kupata uponyaji. Hapo ndio haikueleweka.
Ilikuwa ugonjwa gani? Okay.
Sasa kutoka hapo mamangu alinipeleka hospitali, kunifikisha kutoka hospitali kurudi nyumbani, akaniacha tu mahali kwa street kwa kibanda na hakuwahi tena.
Okay. Okay.
So kuna mchungaji akaja akanichukua, aliniadapt.
Okay.
Wakati aliniadapt ndio akanibadilisha.
So, so hii ilikuwa wapi ambapo ulizaliwa wapi exactly?
Nilizaliwa Western Kenya.
Ulizaliwa Western Kenya.
Yes.
Ehe. Alafu ndo ugonjwa ukaupata wakati ambapo ulikuwa umezaliwa.
Yes.
So mama akatafuta matibabu, haikuwezekana.
Haikuwezekana.
Aha, so akakupeleka hospitali hiyo siku akakuacha. Alikuacha wapi Western?
No.
Alikuacha wapi?
Hiyo time alikuwa Nakuru.
Okay.
Yes.
Ehe, tuendelee.
So wakati aliniacha tu kwa kibanda, nilikaa hapo like a half a year ndio nikapata huyu mchungaji mwenye alinichukua akaniadapt.
Ulikuwa how old then?
7 years.
Ukakaa kwa hiyo kibanda tu for half a year, 6 months.
Yes. Yes.
Okay.
So wakati mchungaji alinichukua akanibadilisha majina, that's why naitwa Mary Wanjiku.
Okay, so mchungaji alikuja tu siku moja akakuona hapo, ama ni mtu ambaye alikuwa akikuona?
Alikuwa anapita tu akiniona, yes.
Alikuwa anapita kila siku, anakuona tu hapo.
Yes. Yes.
Aha, so nataka tu utupeleke ile siku ambayo mchungaji alikuja kukuchukua kutoka hapo. Tueleze hiyo siku exactly.
Ilikuwa on Friday jioni.
All right.
Yes.
Uh-huh.
So alikuja akaniongelesha. Sikutaka kukubali, lakini wakati alikuja jioni na mke wake nikakubali. So kuanzia hapo tukaanza kuishi na huyo bishop, akanirudisha shule. Yes.
Kwa hivyo kwa huo muda wote ulipokuwa pale kwa kibanda ulikuwa unajitegemea vipi?
Nilikuwa nimejiunga na hiyo kikundi ya hawa watoto wa street.
Kwa hivyo ulikuwa wewe ni street child pale.
Yes.
Okay. Kwa hivyo unasema kwamba mchungaji pale akaja akakuona, akakuchukua, akakupeleka nyumbani.
Yes, akanibuyia manguo, akanisafisha na akanirudisha shule.
Ora, labda kuna wakati unakaa chini unajaribu kumtambua mama ama kumkumbuka mama, ama labda mshaikutana jambo kama hilo?
Ndiyo, namtambua mama na pia baba, manake kuna wakati nilipelekwa nyumbani na wachungaji.
Okay.
Yes.
Ulizaliwa peke yako?
Tumezaliwa watoto wanne.
Hao wengine wanaishi na wazazi, we peke yako ndo ukaachwa au ilikuwaje?
Mi peke yangu niliachwa.
Hao wengine walikuwa wanaishi na wazazi.
Hao wengine walikuwa wanaishi na wazazi.
Okay, so mchungaji amekuchukua sasa.
Yes.
Munaishi kwa mchungaji.
Yes.
Maisha yalikuwaje wakati ambapo naishi na mchungaji mpaka ikafikia na ulikuja kugundua baadaye ya kwamba amenibadilisha majina, au wewe ulijua tu mimi ni Mary Wanjiku na ukaishi tu na Mary Wanjiku, shule ukawa unaenda na Mary Wanjiku? Yeah, tueleze hayo.
Yes, wakati alinichukua maisha ilikuwa mzuri mwanzo.
Na mi nilijua naitwa Claire Wafula. But wakati walinibadilisha jina sikukataa. Yes.
Ukakubali
Nikakubali kawa Mary Wanjiku.
So nataka tujue maisha pale pale kwa mchungaji alikuwaje? Alikuwa na watoto wengine au ilikuwaje?
Huyo mchungaji hakubahatika kupata watoto.
Okay.
Yes, so mi ndio nilikuwa mtoto wa kipekee mahali pale. Mwanzo maisha ilikuwa mazuri, ilikuwa matamu. Lakini wakati niliturn 9 years, huyo mchungaji akanigeukia.
Mchungaji alikugeukia kinamna gani jamani?
Yes. Nilianza kulala na mchungaji nikiwa na 9 years.
Haiye.
No.
Ngoja, unamaanisha mchungaji yule ambaye alikuchukua ukiwa na miaka 7, ukiwa bado mtoto mdogo.
Yes.
Baada ya miaka 2 mchungaji yule yule mmoja ambaye ulimchukulia kama baba akakugeuka.
Yes.
Zuri.
Akaanza kulala na wewe.
Yes.
Hey.
Wow. So, by then ulikuwa unajua kile ambacho alikuwa anafanya?
Sikuwa najua. Nilikuja kujijua nikiwa na 13 years. Wakati nilianza menstruation. So wakati nilifika 15 years nikapata ujauzito.
Kwa mchungaji.
Kwa huyu mchungaji.
Yes.
Hey.
Siku ya kwanza kabisa ambayo aliku approach, si kama unakumbuka, that is, aliku approach akakwambia nini ama alikufanya nini exactly kama unakumbuka hiyo siku?
Tulikuwa friends like father na daughter.
Father figure vile.
Yes. So alikuwa na ruhusa, alikuwa anaingianga room yangu, tulikuwa tunacheza. So all of a sudden nikashangaa anafanya nini. Na akaniambia tulia na usipige kelele. Manake mke wake alikuwa anaenda kazi asubuhi sana anarudi late. Yes.
Kwa hivyo unasema katika huu muda wote kuanzia uwe miaka 9 ukaingia 10, 11, 13, vitendo vilikuwa vinaendelea kwa huo muda wote, na mama nyumba alikuwa anajua.
Yes. Aliniambia nisimwambie manake nikimwambia anaweza niua.
So ule wakati ulipopata ujauzito uko bado kwa ile nyumba ama ikakuwa namna gani? Maanake mwisho wa siku pia kina mama wako na zile instinct zuri, anaweza kaangalia akajua.
Kwamba akaangalia
Je, ulipopata ujauzito ya kimwili, je, mama alikuja akagundua baadaye?
kuna mabadiliko kidogo hapa. Naam.
Alijua mpaka leo?
Mama alijua niko na ujauzito, lakini hakujua ni ya nani.
Hakujua ni ya nani. Naam.
Wakati nya Bishop alijua nimepata ujauzito, akaniconnect na kijana mmoja wa Keyboardist Church.
Ndio.
So tukapanga mambo ya ndoa haraka haraka na nikaoleka.
Alikusingizishia kwa mtu, alimsingizishia mtu ujauzito kwamba akuchukue na ule ujauzito.
Waliongea na huyo kijana.
Kwa hivyo ilikuwa ni arrangement ile.
Yes, na ikuwe tu siri. Yes.
Mary, hii kanisa ilikuwa, usitaje jina. Hii kanisa ilikuwa wapi?
Nyandarua County.
Nyandarua County.
Yes.
So akakuchukua ukawa unaishi nao pale. Hakuwa anakufanyisha kazi za nyumbani lakini.
No, sikuwa nafanyishwa kazi yoyote ya nyumbani.
So kwa muda wa kuanzia 9 years mpaka around 15 years.
13.
Yes.
Hiyo ni muda wa kama miaka mingapi? Muda kama miaka 6 hivi kama sijakosea.
Ndio.
Haya yalikuwa yanaendelea, yanaendelea, yanaendelea na mpaka wakati ambapo ulipata menstruation ndo ukajua kile ambacho alikuwa anafanya huyu mchungaji.
Yes.
Wakati ambapo ulijua kile ambacho kilikuwa kinaendelea, ilikuwa affect ama ulichukuliaje wakati ambapo sasa ulipata fahamu ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea?
Ilini affect sana. Juu ilibidi niache shule. Yes, na wakati niliacha shule ndio hiyo nikaoleka.
Kwa hivyo alikuoza hata kwa miaka ya chini kabisa.
Yes.
Wakati ukifungishwa ndoa na huyu kijana ulikuwa na miaka mingapi hivi?
Nilikuwa na miaka 15.
15.
Yes.
Na kila Jumapili mlikuwa mnaenda hiyo kanisa yake? I believe so. Maanake kama ni mchungaji inamaanisha lazima kila Jumapili mtakuwa mnaenda kwa hilo kanisa.
Yes.
That is the case.
Yes.
So ile siku ambayo umepata ujauzito, nani alitambua ni wewe? Cause najua kwamba at that age ulikuwa bado uko very young cha kutambua ya kwamba uko na ujauzito. Ni mama mwenye nyumba ndo alitambua ya kwamba una ujauzito au ni wewe mwenyewe ulianza ku notice changes? Tupeleke back kwa hiyo siku.
Ndio nijue niko na ujauzito.
Naam.
Niligonjeka kabisa, nilidhani niko na malaria.
So wakati niligonjeka, mama anakuanga mtu wako busy sana. Akapigia baba simu. Baba kukuja kwa nyumba akanipata nimelemewa kabisa. Ndio akanipeleka hospitali.
Ubishop sasa.
Yes.
Okay.
Wakati nilifika hospitali nikapimwa malaria sina, typhoid, nikapimwa mimba nikaonekana nina ujauzito. Yes.
Na mkarudi naye nyumbani.
Karudi naye nyumbani.
Wakati ambapo mnarudi nyumbani kuna vitu ambavyo alikuwa anakuambia labda?
Alikuwa ananiambia nitoe hiyo mimba. Nikamwambia mimi mwenyewe sijui hata venye inatolewa.
Okay.
Alright.
Yes.
Kwa hivyo ukikaa pale ulipokuwa unakaa chini na mchungaji, ni mafikira gani ambayo alikuwa anaingia kwa kichwa chako ukijua kwamba huyu ndo aliyeniokoa, tena huyu ndo amenipatia ujauzito, kisha tena huyu huyu bado ndo ananiambia nitoe huu ujauzito? Wewe kama mtoto mdogo wakati wa miaka 15 ulifeel ni kama umesalitiwa mara ya pili?
Ndio, nilifeel ni kama nimesalitiwa na sikuwa na umuhimu wa kuishi kwa hii dunia. Na hapo nilijaribu kujiua mara 3 hivi. Lakini wakati nilipokuwa nakunywa sumu, kulikuwa na mtu karibu akunikimbiza hospitali.
Ulikuja kwa kunywa sumu kama bado uko na ujauzito?
Yes.
Lakini ukakimbizwa hospitali mara 3.
Yes. Yes.
Ukiwa bado kwa huyu bishop?
Yes.
Dakika zimesalia 20 kabla ya kugonga mwendo wa saa 3 asubuhi. Tuko naye. So una prefer ni kuitia Claire ama Mary?
Mary.
Mary.
Yes.
Okay, tuko naye Mary Wanjiku.
A very tough story bwana.
What a story. Yale ambayo amepitia. So nataka tukirudi Mary utueleze. So Bishop ameshajua uko na ujauzito, ameongea na huyu kijana ambaye anafanya na keyboard ambaye mko kanisa moja, ya kwamba sasa mumeoana. Nataka utupeleke kwenye hali maisha ambayo muliishi na huyu kijana ambaye ako na Keyboardist, Na unakaa mdogo mdogo, utatuambia pia sasa hivi uko na miaka mingapi na haya yote ambayo umepitia ni kwa msichana mdogo kama wewe.
Keyboardist huyu. Ndio.
Tuko naye Mary Wanjiku. What a story. Wazazi walimwacha kwa streets, akawakolewa na Bishop, Bishop akamnyanyasa mpaka kiasi cha kwamba akamjaza mimba. Tunataka kujua pia mtoto saizi yuko wapi, anaendeleaje, ako na miaka mingapi?
Yuko na miaka mingapi pia? Ndio.
Yote hayo atakuwa anakaa mkuja. Je, huyu keyboardist alikuja kujua baadaye ama alikuwa aliambiwa na Bishop ya kwamba huyu mtoto ni mimi ndo nimemweka ujauzito? Hayo yote anakaa.
Ni stiri, ni
Bishop amekuoza, mkaoana, mlioana kanisani?
Yes.
Mkaoana kanisani, ehe. Tueleze maisha mlienda kuishi pamoja baada ya hapo. Sasa tueleze kutoka hapo.
Ndio, baada ya harusi tulienda tukaishi pamoja.
Songelea karibu na toa sauti tu tukusikie jamani Mary.
Wewe na keyboardist mkafungishwa ndoa, mkaanza maisha. Ehe.
Ndio. Tukaenda tukaishi pamoja.
Ndio.
Na hapo akapigwa transfer, tukaenda Kericho.
Kazi ya kanisa ama ni kazi nyingine labda?
Alikuwa daktari.
Oh.
Yes.
Okay.
So wakati tulienda Kericho, tulikaa miezi 3. Nikaona nikana kwamba bado nadhulumiwa.
Na huyo kijana sasa.
Yes.
Okay.
Kiaje na kudhulumu kivipi?
Sasa unajua wakati niliingia kwa ndoa, sikuwa najua sex ni part of marriage. Yeah.
You are too young to understand those things. Very true.
Yes.
Ulikuwa miaka 15 wakati.
Yes. So mimi nilikuwa naona ni kama ananidhulumu. So ikabidi nitoke tu kwa hiyo ndoa na ujauzito wangu. Nikarudi kwa street. Napo ndo nilikutana na msichana mmoja akani host. Yes. So after kuni host, akaniambia kazi yenye anafanya ni kujiuza.
Prostitution.
Yes. Na lazima nijiunge na yeye ndio tupate rent na chakula. So kutoka hapo nikaanza hiyo kazi hadi wakati nilijifungua.
Ulikuwa unafanya kazi ya prostitution ukiwa na ujauzito bado?
Yes.
Hadi ukajifungua?
Yes.
Baada ya kujifungua?
Baada ya kujifungua kuna changamoto, nilikaa like 2 months. Tena
Kwa sababu unajua umejifungua hauwezi tena kufanya
kuingia kazi.
Yes.
ile kazi.
So nikarudi tu kwa ground.
So hii 2 months alikuwa anakulisha ama ulikuwa una survive vipi hizi 2 months?
Alikuwa ananilisha.
Ikizingatiwa kwamba uko na mtoto mdogo.
Alikuwa ananilisha na pia nilikuwa na pesa kidogo nilikuwa nimeweka.
Au ulikuwa umesave?
Hivi nisamee kwa kuuliza hili swali. Ulikuwa unapata wateja na unajua kabisa uko na ujauzito?
Yes, hata I think hao wateja wanapenda watu wako na ujauzito sana.
Oh my God.
Zinaitwa fantasies. There's a lot of crazy things happening out here.
God.
Main Mandrio. Kuna mambo crazy yanatokea hapa nje ndugu yangu. So ulikuwa kwanza, hata I believe ulikuwa na wateja wengi wakati ambapo uko na ball, si ndio?
Yeah, nilikuwa na wateja wengi.
Yeah.
Tena unaona wameona mimi ni mgeni.
Ndio.
Yes.
Okay, so huyu rafiki yako amekuhost, ushajifungua. Mtoto alikuwa wa kiume, kike?
Kike.
Wa mtoto wa kike, nice.
Yes.
Aha, so baada ya hapo kujifungua uko nje kwa 2 months. Tueleze haya yote, Mary. Yes.
Na je, kama keyboardist alikutafuta na pastor kujulia kama mtoto wake alizaliwa, pia unaweza ukatuchanganyia hapo pia.
No, keyboardist hakunitafuta na pastor hakunitafuta manake sikuwa na simu. Yes.
Okay.
For that 2 months life haikukuwa rahisi, ilikuwa ngumu juu nimezoea kupata pesa yangu, saizi nategemea mtu. Yes. So wakati mtoto alifika hapo 2 months and some weeks, nikaanza kumpea Piriton alale ndio niende, yes, ndio niende nitafute pesa.
Alale ndo ende job.
Though hiyo kazi pia iko na challenge. Yes.
Challenge kama gani hizo, Mary?
As in unaweza pata mtu ulale na mtu but hata kupea pesa zako, huenda akutishie maisha.
Yeah.
Yes.
Takuua wewe.
Yes.
Crazy stuff.
Na hivi Mary, labda kwa ule muda ambao umepitia sasa, umesalitiwa na wazazi, wamekuweka pahali, ukachukuliwa na mchungaji, yeye pia akakugeukia, ukaenda kwa yule keyboardist ambaye ni daktari pia akakugeukia. Hivi unafanya biashara ambayo ina changamoto pia kama hizo hizo. Je, ilifika wakati ukasema basi unaona mimi wacha nirudi nyumbani nikatafuta wazazi wangu wa kweli? Maana unasemanga damu ni nzito kuliko maji. Je, kuna wakati ambao ulifikiria basi wacha nirudi nyumbani?
Ndio, nilirudi.
Na ulikuwa unawajua kweli?
Yes, nilikuwa najua manake wakati yenye bishop alinichukua nilimpeleka hadi nyumbani
Ndio.
Okay.
na bado wazazi walikataa.
Kwamba wewe ni mtoto wao.
Yes.
Wow. Okay. Aha, so
So nilistruggle na mtoto for 1 year.
Una struggle na mtoto hapo sasa.
Yeah.
Nikaona hii maisha sitawezana na mtoto, nikaenda nyumbani nikamweka tu nje ya gate na mimi nikarudi.
Oh.
Kwa geti ya nani?
Kwa geti ya nyumbani. Wewe pia ulifanya vile walikufanya.
Yes.
Ukaenda ukaweka mtoto hapo kwa geti, kwa nyumbani kwenu sasa.
Kwenyu.
Yes.
Ukaenda ukaweka mtoto hapo na ukarudi.
Na nikarudi.
Walikuja kugundua baadaye ama waligundua ya kwamba ni wewe umeacha mtoto probably walimchukua ama
Nilituma message.
ukawaambia?
Nimeacha mtoto hapo nje, mnilindie.
Yeah.
Lakini nitakuwa natuma support.
Yeah.
Yes.
Wakamchukua?
Yes, walimchukua, though from that sijaimuona mtoto.
Hiyo ni miaka mingapi hivi?
Ah?
Hiyo ni kama miaka mingapi?
Ushawahi kurudi?
Sijarudi bado.
Oh.
Kwa hivyo mtoto ulienda ukamwacha pale, ahadi uliyoiweka ni kwamba utakuwa unatuma support.
Yes.
Sasa wewe ndio uliamua kupotea ama ni wazazi waliamua wewe na yule mtoto kuwatenganisha?
Mi ndio niliamua kupotea.
Na unajuta saa nyingine? Labda yule mtoto anakaa chini, yale maisha uliyopitia, maybe una wasiwasi labda pia atapitia yale yale.
No, manake huwa namtumia pesa. Yes.
Ushawahi kuongea naye?
Huwa naongea naye mara nyingi.
Oh, so bado yuko, bado yuko.
Oh, kwa hivyo mna connection ya.
Ah, okay. Hukumuona ndo hujamuona, but the baby is still alive.
Yes.
Ulimpatia jina gani by the way?
Blessings.
Blessings indeed, those are blessings actually. Despite everything, that's a blessing.
Yeah, very true.
Kupata mtoto si rahisi. Kuna na unajua, kwa mfano mchungaji, unaona yeye pia alijaribu japo ya yale madhila ambayo alikufanyia, lakini walikuwa wamejaribu kutafuta mtoto hawakuwa wamepata.
Fanya.
So ukaamua kumuita Blessings ambao unaongea naye mpaka leo.
Yes. Yes.
Unamtumia pesa za support. Unaongea na wazazi?
Yes, huwa naongea na wazazi but so far sijakuwa na uwezo wa kuwatumia pesa manake nimekuwa hospitali.
Eh? Uko na shida gani tena?
I think kulingana na hiyo kulala na wanaume sana ni kama nilipata infection.
Oh.
So niko na uvimbe kwa both ovaries, of which nataka nifanye operation.
Oh. Wamesema ita cost how much?
Daktari alisema 200,000 operation peke yake.
200,000. Huh? Operation
Peke yake.
Operation peke yake, yes.
peke yake. Dakika 10 zimesalia kabla ya kugonga mwendo wa saa 3 asubuhi.
Wow. Mary, pole kwa wale ambao wamepitia, I say, and for being strong despite everything na kuja pia kuelezea your story asubuhi ya leo. Tunarudi utueleze sasa, umeenda umeacha mtoto, umeambiwa sasa umepata infection, ovaries zote mbili zinahitaji kufanyiwa operation, pesa hakuna. Tunataka kujua saizi sasa ambao kwa sababu it's now. How old are you by the way, Mary?
Yeah.
If you don't mind.
Umepitisha 18 labda?
Niko 23 years.
Uko 23 years.
Yes.
Unakaa mdogo mdogo
Unakaa mdogo kweli. Unajua pia mimi nilikuwa na wasiwasi hapa, anasema binti anakaa mdogo 23 years.
Unakaa mdogo mdogo bado, yeah.
Kwa hivyo kipande uko nacho.
Yes.
ID uko nao. So ID lakini imeandikwa Mary Wanjiku.
Yes.
Wanjiku alikuwa nani sasa?
Wanjiku alikuwa mama yake Bishop.
Mama yake Bishop.
Yes.
Amewahi kukutafuta labda saizi, labda vile uko na simu?
Yes. Kuna siku tumeongea na Bishop mwenyewe.
Akasemaje?
Wilson Kamiti alikuwa amenihoji. Sasa akaniambia usithubutu kusema jina yangu na jina ya kanisa.
Kwa hivyo unasema kwamba mchungaji huyu,
Hivyo ndo alikwambia tu.
Yes.
mchungaji, yani badala yeye kujulia hali yako ya afya na mtoto, bado mpaka sasa bado ni vitisho.
Na mtoto.
Yes, aliniambia tu hivyo na akakata simu.
Hey, hey, hey.
Ni mtu anajulikana?
Ni mtu anajulikana, ako na kanisa kubwa sana.
Alright. Sisi pia tutaki kutaja majina, Mary, kwa sababu sija akatupatia defamation suit hapa.
Sija akatupigia akatutafuta.
But at least tumesikia hii story. Tunataka kurudi tujue saizi unajishughulisha na nini na hii operation tutafanyaje, unaishi wapi saizi na ulienda counseling pia, manake I believe definitely kupitia kwa mental state things are not okay kwako.
Dakika ni 54 ndani ya saa 2, tunarudi pale ndani ya Survivor Series, mgeni wetu akiwa ni Mary Wanjiku. Mary, unasema kwamba mchungaji amekuwa akikutafuta hapa na pale, lakini hayo yamepita.
Yes.
Kufikia sasa, labda ni kitu gani ambacho unajishughulisha nacho? Ni biashara? Labda umefanyiwa counseling pia kuhakikisha kwamba umerudi katika the right state of mind, kuhakikisha kwamba umesonga na maisha. Alafu zaidi hapo pia tutakuwa tunaongelea masuala yako ya matibabu, lakini kufikia sasa labda Mary, unajishughulisha na nini mama?
Kwa saizi nafanya tu vibarua vya kufua.
Vibarua ya kufua.
Yes.
Okay.
Lakini mwili ikikataa pia nakaa tu.
Na kupitia hizi kazi, labda kwa hali ya matibabu yako umepata kukusanya hela za kutosha labda za kuangalia matibabu? Maanake kama ni hospitali unaingia mara moja mara moja mara moja. Je, hizi hela ambazo unaokota kufikia sasa zimekusaidia kukimu mahitaji yako masuala ya matibabu hususan?
Hapana. Yes, sababu mara nyingi saa zingine tumbo inafura, na lazima niende hospitali.
Ndio.
Yeah.
Ama nikiinua kitu mzito damu inaanza tu kutoka.
Na kwa nini? So lakini hii kazi uliacha?
Yes, hiyo kazi niliacha.
So saizi ni unaishi wapi na nani?
Naishi Tasia, yani rafiki yangu tu amenikaribisha kwake.
Amekukaribisha. Okay, Tasia hapa hapa tu.
Yes. Yes.
Alright. So kama kuna mtu pale nje labda tu, Rio and I tutasimama naye, tutasaidia mahali ambapo tunaweza angalau, especially kwa hii medical bill ya kwako, tutaangalia vile tutajipiga piga.
Yeah. Ndio.
Lakini kuna mtu anasikiliza pale nje, kuna ujuzi wowote labda wa nafasi ya ajira, kuna ujuzi wowote probably ambao wa kitu ambacho anaweza kufanya, Mary?
Ndio, natamani kufanya biashara,
Biashara gani exactly?
kuuza cereals.
Kuuza cereals, eh?
Yes.
Pojo pojo marage pale.
Ah, okay.
Yes.
So kama kuna mtu ana nafasi ya kuuza cereals mahali, au kama ungetaka kumwanzishia mahali pake tu aweze kuanza kuuza cereals pia, tuko naye Mary Wanjiku. What a story. Wazazi wakamwacha, akapatikana na mchungaji ambaye alikuwa nadhani atamsaidia. Mchungaji tunaweza kuita rape actually. This is rape.
Maana alikuwa hana habari yeye mwenyewe.
Alikuwa hana habari kiasi cha kwamba akaweza kupata mtoto. Changamoto zikamkujia nyingi, mchungaji akamkataa, akaozeshwa mtu wa kanisani ambaye anacheza keyboard, yeye pia akamnyanyasa, manake alikuwa bado umri mdogo, miaka 15.
Ndio.
Anasema mimi sikujua kwamba ngono pia ni part ya kwamba ya hii ndoa.
Ndio.
Baada ya hapo akaingilia ukahaba, Kiasi cha kwamba sasa amepata infection kwa ajili ya kulala na wanaume wengi, wengine wanamdhulumu, hataki kulipa pesa zake. Right now anasema vibarua ambavyo anafanya ni kufua kufua hapa na pale. Mtoto ilibidi amemwacha nyumbani kule na wazazi, lakini bado anapitia changamoto. Kama kuna nafasi ya kazi, angesema angependa kufanya hata kama ni biashara ya kuuza cereals aweze kujikimu.
Ndio.
So kama labda ungemwanzishia mahali, una huo uwezo, unaweza kushirikiana nasi, au kama ungeweza pia kusimama naye kwa ajili ya matibabu ya kwake. Nambari ya simu tafadhali, Mary.
Ni 07 68 89
0768 8 8 9 27 78 ndo nambari ya simu hiyo, 0768 89 27 78 ndo nambari ya kuweza kushirikiana na dada yetu Mary Wanjiku hapa.
27 78.
Kama ungependa labda kusimama naye, kama kuna nafasi ya kazi pale nje, unaweza kushirikiana naye. Aidha tungependa kusimama naye pia kwa medical bill ya kwake, unaweza kurusha chochote tu pale. Tumesema Main Man Rio, Sugar Boy pamoja na mimi tutasimama kwa vile ambavyo uwezo wetu utatuwezesha angalau kuweza kusimama na dada yetu Mary Wanjiku.
Yeah. Ndio.
Mary, ulitafuta counseling probably au bado?
Bado, maanake sijaiamini mwanadamu.
Hujaiamini mwanadamu?
Yes.
Unasema baada ya yote, unasema ni ngumu kuamini mtu sasa.
Ni ngumu sana.
Unaendaga kanisani?
Siendangi kanisani.
Kwa nini?
Nilikosa kuamini wachungaji.
Una plan labda pale mbeleni ya kwamba utakuja kubadilisha nia?
Ni ngumu, sidhani.
Plan ya kuolewa?
Sina kabisa.
Una plan lakini pale mbele labda, ama pia hauamini wanaume tena?
Hapana, siamini wanaume.
Wow.
Lakini unajua haya yote huwezi ukamlaumu jamani. Vitendo ambavyo wamepitia wazazi, mchungaji, aliyemuoza, anayefanya nao biashara. Ai jamani, inakuwa ni ngumu bwana.
Mary, it is well. Lakini zaidi ya yote omba Mungu tu, si ndio?
Weka Mungu mbele bwana.
Yes.
Nambari ya simu ya dada yetu Mary Wanjiku 0768 89 2778, 0768 89 2778. Irudia tena nambari hiyo 0768 89 2778 ndio nambari ya kuweza kushirikiana na Mary Wanjiku. What a story. Mary, thank you so much kwa kuweza kuja nasi kwa kushare. Tutasimama na wewe kwa uwezo wetu vile ambavyo tutaweza, na pole sana kwa wale ambao wamepitia. Find it in your heart. I know it's difficult kuweza kusamehe kidogo kidogo tu, a day at a time.
Samehe.
Si rahisi, but a day at a time. Na zaidi ya yote tuombe Mungu. Naona umevaa jazi ya Arsenal. Wewe ni fan wa Arsenal eh?
Ni Ghana huyo, ni fighter huyo.
Ndio.
Wewe ni fan wa Arsenal? Ah.
Basi tuko wawili hapa. Pia mimi shabiki wa Arsenal. Unajua sisi mashabiki wa Arsenal ni mafighter yani. Ikikuja vibaya tunalipua, lakini lazima tusonge mbele na maisha. Mary Wanjiku, thank you so much kwa kuja, na tunakuombea kila la heri kwa maisha yako, na kwa wale ambao wamekusikiza, wamesikia story yako, na imani ya kwamba watajaribu vile iwezekanavyo kufanya mabadiliko 1 2 3 na kufikia hapo maisha.